Naam, katika swali moja tuko naye Churchill ambaye ameweza kuwashika wengi mkono katika fani hii ya uchekeshaji, na kwa kweli tunakupa kongole. Kazi safi na Mungu akubariki zaidi.
Shukran. Asante sana, shukuru tena sana.
Naam.
Naam.
Mke wako ana shida yote na rangi yako?
Wacha yeye, watu wengi rangi hii ni rangi ambayo niseme tu ni rangi ambayo mimi ni kama wale waliongezewa, naichukua kama baraka. Wale walinyimwa, mimi nikaongezewa, wale watu wa mwisho nikaambiwa
Chukua.
wewe mwisho ana shida nayo. Naam.
Naam, sasa wewe wamkumbuka girlfriend wako wa kwanza maishani mwako Churchill?
Sasa hayo maswali aina gani wewe? Wako mashambani wale ise. Yeah.
Wa kwanza kabisa wamkumbuka?
Aitwa Mukulu. Aitwa Mukulu, ako mashambani. Watoto 7 sasa hivi. Sijui 2 kwa nini? 7 sasa hivi. Aliolewa na jamaa mmoja alikuwa chochote maji.
Na ni kitu gani ambacho wafikiri kwako kwa anapenda sana kutoka kwako?
Yule wa kwanza.
Wa kwanza.
Nafikiri mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujua nini? Kuendesha baiskeli. So naweza sema hiyo kipawa cha kuendesha baiskeli nilikuwa nacho pale nikiwa ile ya kuingizia mguu hivi na kuendesha hivi. Sasa nafikiri hiyo ndio kitu ambacho alikipenda sana.
Naam. Na first employer wako alikuwa nani Churchill?
Aha. First employer alikuwa ni mama yangu. Tulikuwa tunauza zile nini, zile chips za zile viazi za karai. Lakini akanifuta baada ya wiki 2 bila kunilipa because of sifanyi haraka. Then akaniita tena, nikaandikwa na baba yangu sasa kuuza socks so za second hand. So hapo ndio nilijua vile kukula kichwa. Kukula kichwa ni kama kitu unauzwa 20 unauza 25. Hapo ndio nilijifunza kukula kichwa. Hiyo kazi naweza sema nilifanya vizuri sana mpaka akaona niko na pesa kidogo kumliko, akanifuta nikarudishwa shule. So naweza sema hao waajiri wangu wawili walinisaidia sana, lakini naweza sema pia hawakuwa wananilipa vizuri.
Naam.